Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana Mangulingwa, tunaendelea na masomo mazuri kabisa ya tiba za asili, na hii leo nimekuja kuwakumbusha kutokana na hii dawa ya halititi. Wengi katika watu huwa halititi tunachukulia juu juu tu. Jambo la kwanza ifahamike, halititi ni chakula, ni dawa ambayo inaliwa na Wahindi wengi katika chakula vyao huwa wanawekea hii halititi. Ndugu zangu, tuangalie wenzetu wanaweka sana hii halititi. Kama unavyoona mvuje, watu wengi wa sehemu zingine, nchi zingine, wanachukua mvuje wanapikia kwenye chakula na tumia kula huo mvuje katika mtindo wa kama mboga au kama chakula. Sasa sisi huku Waswahili wengi wetu huwa tunatumia kama tiba tu kujitibia, lakini ni chakula hasa, huwa ikiingia ndani ya mwili huwa na tiba, ina faida kubwa sana ndani ya mwili. Hivi jiulize, kama unasikia titi harufu yake inawakera sana mashaitani na majini, vipi unapokuwa unaila mara kwa mara, kuna faida gani utaipata? Sasa basi, hii altiti ambayo leo moja kuelezea hapa ni dawa ambayo ni nzuri sana. Katika faida za hii altiti ni dawa ambayo yenye kufukuza mashaitani. Mashaitani wakisikia harufu ya altiti huwa ni wenye kukimbia. Unafukuzaje kutumia hii altiti? Unaichomaje? Ni dawa ambayo katika mafusho machafu, tunasema nyungu chafu zile, fusho chafu au migrii, au tunatumia fusho safi. Wengi wetu huwa tunatumia sana altiti kuitumia, au katika zile dawa za kupiga mashaitani, idha mtu ambaye kapata na stroke au mtu ambaye kapata na ugonjwa wote mashaitani, huwa tunatumia sana altiti kumix na baadhi ya dawa, then baada ya hapo tunakuwa wenye kusomea dua na tunampa mtu awe mwenye kuitumia biidhnillahi taala. Sasa basi, hii altiti ina faida nyingi sana. Unapotumia altiti kama altiti, ukaichukua altiti ukachanganya na kibiriti upele, ukachanganya na kivumbasi, ukachanganya na kitu kinachojulikana kwa jina la kusti, lakini mwisho wa siku ukachanganya na dawa moja, dawa ambayo tunaita mwingajini. Kisha baada ya hapo ukawa unatumia katika mtindo wa kujifukiza kila siku, ukawa kila siku unajifukiza asubuhi. Basi ndugu yangu, insha Allah, insha Allah, kwa idhnaki Allah, mashaitani hawatakukaribia, ima kijini au kichawi hawatakukaribia. Na ukiwa unajifukiza mara kwa mara au ukachanganya mchanganyiko huu, kisha mwisho wa siku ukawa unatia kuchanganya mafuta zaituni, ukatia mafuta zaituni likawa tope fulani, ukawa mafuta yako kupaka mara kwa mara, alafu karakishia rakishia na mafuta ya miski, ukawa unatembea katika njia ya kutembea, usishangae watu wakikuita mchawi, kwa sababu utakuwa na harufu ambayo yenye kuwakera sana watu ambao wenye tabia za kuruka usiku, harufu ambayo yenye kuwakera sana watu ambao wenye kufanya vitendo vya kichawi. Insha Allah biidhnillahi taala, tumieni hii altiti, ina faida kubwa sana. Altiti ina faida kubwa mno, faida zake ni nyingi sana. Leo nimeelezea kiharaka haraka tu faida ya halititi, ila somo lijalo insha Allahu taala nitakuja kurudia tena kuelezea somo la hii altiti, kwa sababu tushatoa somo kubwa sana katika video zetu za zamani kabisa kabla ya channel hii. Sasa natengeneza video ambayo ni ndefu, at least isimame dakika 15 20 yenye kuhusu hii altiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.